Mungu akutenge na hilo agano kwa jina la Yesu. Leo utengwe kwa jina la Yesu, kama alivyotengwa Ibrahim baba wa imani, akamwambia toka wewe katika nchi yako na nyumba yako na jamaa ya baba yako, ili uende katika nchi nitakayokuonyesha. Leo Bwana awatenge watu wake kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, leo nitengwe kutoka kwenye agano la kifamilia, kutoka kwenye agano la kipepo ambalo tumeingizwa bila kujua, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa tunamuona Ibrahim sasa, Mungu anamtokea kwenye ile nchi. Anapomtokea Ibrahimu anajenga madhabahu. Tunajiuliza kwa nini anajenga madhabahu? Tunamuona Nuhu amejenga madhabahu, tunamuona Ibrahimu naye anajenga madhabahu. Siri ni nini? Kwa nini anajenga madhabahu? Kwa sababu madhabahu ni linki kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa Mungu husika unayetaka, iwe ni Mungu wa nchi, iwe ni Mungu wa mbingu na nchi. Maana yake unapotaka akusaidie aende na wewe kwenye mambo yako, maana yake lazima kuna uhusiano wa kimadhabahu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Tunamuona Ibrahim sasa anajenga madhabahu, alafu Mungu anamwambia hivi, nchi hii nitakupa wewe. Ule mstari wa 7, nirudie tena kitabu cha Mwanzo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Hebu sema Bwana akamjengea madhabahu. Sema Bwana akamjengea madhabahu. Sasa Ibrahimu alipomjengea Bwana madhabahu, kumbuka neno linasema nitakupa nchi hii wewe na uzao wako. Alafu akajenga madhabahu. Alafu miaka ikaenda, miaka ikapita, akaja kumzaa Isaka. Isaka naye akaishi, akaja kumzaa Yakobo. Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 10. Tunaona baada ya hapo tunamuona anatokea Yakobo. Anatokea Yakobo kwa namna nyingine ambayo ni vizuri kuweza kujua. Tunamuona Yakobo anatokea. Yakobo anapotokea sasa, hapa kuna jambo ambalo nataka ulinoti kutokana na Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa 7, maneno ambayo Mungu amemwambia Ibrahim na Ibrahim akajenga madhabahu. Alafu tuangalie kuunganisha na haya tutakayoyasoma hapa. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28 kuanzia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahala fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Hebu sema akafika mahala fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Huyu ni Yakobo, amekaa mahala fulani, amefika mahala fulani, alafu akakaa huko, maana yake akalala hapo usiku huo. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa ni usiku. Ule mstari wa 12, akaota ndoto. Hebu sema akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Unaona hii ndoto anayoiota Yakobo ina uhusiano mkubwa na eneo ambalo lipo. Ndio maana kuna wakati mwingine utajuaje eneo ulipo? Ndoto unazoota. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kujua uko mahala sahihi au hauko mahala sahihi. Uko mahala ambapo panamilikiwa tayari au uko mahala ambapo unahitaji kuweka umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataruhusu wote ndoto ya aina fulani. Hiyo ndoto inakuwa imebeba message ya kiroho, aidha kwa habari ya taifa au kwa habari yako au kwa habari ya familia. Hiyo ndoto inakuwa imebeba message. Naomba unielewe hapo kwa makini sana, kwa sababu siku hizi Mungu nitaomba akujulishe uko kwenye eneo gani. Kuna watu mnaishi lakini kuna agano limekushikilia. Liko agano limekushikilia, na hilo agano ni agano zito, sio agano la kawaida. Haliwezi kuvunjwa kwa maneno mepesi, hauwezi kulivunja kwa kumisimisi katika mambo ya kiroho, hauwezi kutoka hapo. Na ndio maana kuna watu wengi wanachelewa kutoka kwenda kwenye baraka zao, lakini Bwana anawapenda.
Mungu anawapenda na ndio maana anaendelea kuwatunza, anaendelea kuwahifadhi, lakini anakasirika ndani ya moyo wake. Anasema ulitakiwa ufike mahala fulani, hapo ulipo sipo penyewe. Umezunguka kwa muda wa kutosha hapo, umezunguka mlima hii imetosha sasa. Ulitakiwa umefika mbali, ulitakiwa uwe na nyumba mbili sasa hivi, ulitakiwa kuwa na magari matano sasa hivi, ulitakiwa kuwa na biashara kubwa sasa hivi, ulitakiwa kuwa na huduma ambayo ni kubwa sasa hivi, ulitakiwa ufike mbali sasa hivi. Lakini maana yake nini? Umekamatwa mahala kwa sababu liko agano ambalo limekushikilia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuna wakati Mungu anaruhusu ndoto wote. Unaota ndoto fulani fulani, na kwa sababu hauna maarifa, hauchukulii makini, hauko serious, kwa hiyo unaona ni ndoto tu, lakini kumbe Mungu anakuletea ujumbe kwamba nimekuletea ujumbe, haya ni maarifa, ili tujue cha kufanya ili utoke hapo. Na niseme siku 21 kuna mtu mmoja anamtafuta Mungu. Hizi siku 21 Mungu anakutafuta, lazima akupate, na akikupata mnaondoka pamoja kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuondoka hii kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuondoka kwenye nyumba ya utumwa. Ni saa ya kuondoka kwenye mataputapu. Ni saa ya kuondoka mahali uliposhikiliwa. Na hili jambo ni jepesi machoni kwa Bwana. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto zina relate na eneo ulilopo. Ni eneo la namna gani? Biblia inasema akiwa amekaa hapo kwenye nchi fulani, akaota ndoto. Hebu sema akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake imefika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abraham. Sikiliza kwanza Mungu anavyojitambulisha. Sikiliza Mungu anavyojitambulisha. Anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Maanake nina uhusiano na babu yako. Haleluya. Anamwambia nimekujia kwa sababu nina uhusiano na babu yako. Nataka nikubariki, nataka nikuzidishe, nataka nikusaidie kwa sababu nina mahusiano na babu yako. Alishawahi kuniabudu. Kumbe inawezekana babu yako alishakufa, babu wa babu au babu wa 50 kule alishakufa, alikuwa na kafara nzito. Unajua kuna kafara zinatolewa sio za kawaida. Kuna kafara inaweza kutolewa ikakaa milele. Unaona kwa mfano kafara ya Yesu Kristo, Mungu ameitoa inakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa milele, haichujuki, haikosi nguvu. Kwa hiyo kuna watu kwenye ulimwengu fulani fulani umepita, walitoa kafara si ya kawaida. Mwangalie Suleiman, alienda Gibeon ya Bwana akatoa kafara ya ng'ombe 2,000. Haikuwa kafara ya kawaida ile. Ile kafara ikamvuta Mungu aliko, ikamfanya Mungu aje amwambie mwenyewe, omba lolote, yaani najisikia nikupe chochote utakachoniambia. Maana kuna kafara imetolewa, kuna sadaka imetolewa kwenye ulimwengu wa roho, alafu inamfanya Mungu aje. Anakuja kwa Suleiman, anamwambia omba lolote sasa hivi nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana yuko babu yako au bibi yako au mjomba wako au mkoo au mkuu wa ukoo fulani alishawahi kutoa sacrifice. Kuna agano alilofanya na Mungu huyo. Yule Mungu anakutokea wewe. Na ukumbuke Mungu anapokutokea ina maana kuna connection, kuna kitu cha kiroho ndani yako. Hakuna Mungu hawezi kutokea kama huna kitu ndani yako. Ndio maana hata wachawi au mapepo au mashetani hawamtokei mtu maamuma, wanamtokea mtu ambaye ana kitu ndani yake. Wanakuja ili wazuie kile kitu, wanakuja ili wakamate kile kitu. Leo lazima tuondoe mahala pao na tupabomoe na kupavunja kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa damu ya Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, iwe babu yeyote au shangazi yoyote au mjomba yeyote au mama mdogo yoyote au mama mkubwa yoyote au baba mkubwa yoyote au mtawala wowote au mmoja kwenye ukoo wetu au kwenye taifa letu au kwenye familia yetu alishawahi kujenga madhabahu ya miungu na akatoa kafara, akaweka agano, akaweka agano. Leo najitoa kwenye hilo agano, najichomoa kwenye hilo agano kwa damu ya mwana-kondoo. Ninayatenga yale Bwana aliyenikusudia kwa damu ya Yesu Kristo. Sitakuwa na alama yao, Sitakuwa na chata yao, sitakuwa na muonekano wao. Sema nafuta kila alama ndani yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sikiliza, Mungu anamtokea katika ndoto, anaota ndoto, alafu Mungu amesimama anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Anajiintroduce, anajitambulisha, anasema mimi unavyoniona inawezekana hunijui, hatujawahi kuonana, haujui sura yangu, haujui nafanya nini, ila mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Nilikuwa na uhusiano na babu yako, tulishawahi kuweka maagano na babu yako, alishawahi kusikia sauti yangu babu yako, nikamwachisha kukaa kwenye nchi fulani na jamaa fulani, akanifuata. Ina maana inawezekana kuna babu alimfuata mganga wa kienyeji. Nasema ishie kule kule, akae kule kule, hana uhusiano na watoto wangu, hana uhusiano na mali zangu, hana uhusiano na huduma yangu. Sema kaa kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mtu yeyote wa kiroho alikuwa na uhusiano na mganga wa kienyeji, baki kule kule, kaa kule kule, hutanifuata mimi wala watu wanaonifuata wala taifa langu wala mali zangu. Sema kaa kule kule. Rekapo ya mbele ya mashotorobo yako mapepo yanaweza kujipendekeza kwako kwa sababu yana litmus, yanajua kabisa huyu ni wa damu fulani, huyu alikaa chini ya mwamvuli fulani, alielewa kiroho na mtu fulani, na tunahusiana huyu mtu alishakuja kwetu tukampa vitu fulani fulani, na hivyo hivyo, kwa sababu wote waliokuwa chini wake alituwekea akatupa na sisi kule. Kutoka haimaanishi kwamba umetoka kwenye agano lake. Lazima leo ufanye jambo useme nakataa, bakini kule kule. Haleluya, haleluya. Wabaki kule kule. Inawezekana kabisa umetoka, lakini yule bwana alienda njia fulani, aliitwa kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya umaarufu, kwa sababu awe na jina hapa mjini, akapewa hilizi na akaambiwa, sikiliza, hilizi tunayokupa tunakushikilia wewe na watoto wako.
Abaki kule kule kwa jina la Yesu.
Haleluya. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema abaki kule kule. Sema abaki kule kule. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Tutarudi hapo. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14. Leo nataka tufanye kazi takatifu
Amen.
ya kujitenga na kila kitu ambacho hakifai. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14. Tutakuwa na muda mchache wa kusema neno alafu tupate muda wa kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 14 mstari kuanzia wa 17. Abraham aliporudi kutokea kupigana na Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki, naomba hapo uangalie mstari wa 17. Hebu sema na Melkizedeki. Sema Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwake. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma alimwambia, mfalme wa Sodoma alimwambia. Unaona, Ibrahim akampa, mstari wa 20 anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tunamwona Ibrahim na Melkizedeki. Huyu Melkizedeki aliyezungumzwa hapa alitokea ni kuhani wa Mungu aliye juu, ambaye alitokewa, alipendezewa, alifurahishwa na kazi ya Ibrahim, kwa sababu Ibrahimu alichukua vijana wake nyumbani kwake.
Amen.
Biblia inasema akaenda nao kwenda kupigana wale wafalme watano.
Na maandiko yanasema akamrudisha Lutu na watoto wake na mali zake. Kwa hiyo hii kazi ikawa takatifu, ikawa kazi njema sana. Tunamwona Melkizedeki mfalme wa Salemu akakutana naye, ana divai mkononi. Maana yake wakashiriki meza ya Bwana, ana divai mkononi, wakashiriki mkate mtakatifu. Alafu Biblia inasema akambariki, akamwambia ubarikiwe sana na Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Melkizedeki akaachilia baraka kwa Ibrahim. Alafu Ibrahimu akachukua sehemu ya 10, maana yake akachukua sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua sadaka alafu akampa Melkizedeki. Sasa sikiliza hili jambo kwenye kitabu cha Waebrania. Naomba tuende kwenye kitabu cha Waebrania. Umuone huyu wakati Ibrahim anafanya haya yote hakuwa na mtoto, ana mkewe tu Sara. Alafu sikiliza sasa kinachozungumzwa kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Naomba uende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7. Lengo la haya lapo upate maarifa, kwa sababu lazima tuchomoke mahali. Hatuwezi kubaki mahali. Lazima tuchomoke mahali. Na huu ni mwaka wetu wa kuchomoka. Hatujachomoka mwaka huu basi hatuchomoki tena. Na lazima kieleweke mwaka huu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lazima tutoke. Sema natoka. Sema natoka. Wabaki kule kule. Yeye mwenyewe. Akiwezekana na atajua mwenyewe. Ehe, kitabu cha Waebrania sura ya 7. Kitabu cha Waebrania sura ya 7. Nianze ule mstari wa kwanza. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, tunaona habari ile ile kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 inarudiwa au inatajwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7. Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Abraham. Hebu sema alikutana na Abraham. Sema alikutana na Abraham. Unaposema baba Ibrahim, ukumbuke alikutana na Melkizedeki. Unaposema babu yangu fulani fulani, yani namisi sana, ukumbuke alikutana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaja kwenye ndoto, ujue alikutana. Walishai kukutana Melkizedeki. Walishakutana mahala pale kwenye engo fulani, na akawa na ufalme mkubwa sana. Maana yake nini? Wale mliotoka hapa kwenye familia za kichifu, naomba mnisikilize kwa makini. Maana yake unaweza kukuta babu yule alikuwa na zaidi ya wake 50. Maana yake alikuwa ana kingdom, alikuwa na utawala uliokaa vizuri. Wana wake kuna mambo mengi aliyoyafanya, sio bure. Haleluya, haleluya. Lazima abaki kule kule, abaki kule kule. Nasema abaki kule kule. Mimi nakwenda kwa jina la Yesu, sitazuiwa kwa jina la Yesu, nitainuka kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna watu wengi kila ukitaka kuinuka unazimwa. Unaanza kabisa, una kiu na Mungu kabisa. Nakwambia kuna watu wanajua kabisa ili afanikiwe lazima afanye 1, 2, 3, 4, 5. Sio kwamba hawajui, wanajua, ila shughuli ipo kuanza kuyapply, kuyaishi ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu tayari wanakuchungulia. Wanasema yule ameanza kufunga yule, ameanza kuomba yule, ameanza kuja kanisani yule, ameanza kwenda pale, mtieni changa la macho. Unashangaa mtu anatokea, hujui hata ametokea wapi, anakuja kuletea ubuyu. Unapata maneno kama shoka, yana shombo tupu, yanaharibu moyo wako. Unasema nilifikiri kwamba hapa pana nafuu, kumbe hapana nafuu. Achana hayo. Kwenye ulimwengu wa roho kutazama, wanasema yule anakwenda, na ukumbuke tayari wanakujua, wanakusoma kwenye viganja. Sema nafutika kwenye kiganja chao kwa jina la Yesu. Sema nafutika kwenye pochi yao, nafutika kwenye chungu chao, nafutika kwenye ladha zao. Sema nafutika. Mimi sio miongoni mwao, mimi sio mmoja wao, mimi sio sehemu yao. Mimi nina agano na Bwana kwa jina la Yesu, na lazima agano langu na Bwana liwe thabiti. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Imesema alikutana na Abraham alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Abraham Alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Uwe na uhakika huyu Melkizedeki ana sifa zote za Yesu Kristo. According kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Ukisoma pale utaona jina lake ataitwa mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Alafu anasema ata mshauri wa ajabu. Manake huyu Melkizedeki alikuwa ni Yesu. Sasa kuna lugha ambayo haikuelezeka nzuri kwa sababu Yesu alikuwa hajafunuliwa kipindi hicho, ila alitokea kama Melkizedeki. Haleluya. Inawezekana hata wewe babu yako alitokea na kitu ambacho leo hii mkimwambia alikuwa ni shetani, anasema hamna.
Mtakatifu kabisa. Mtakatifu.
Anakwambia kabisa hamna, hakuwa sio shetani aliyemtokea. Hawezi kuwa shetani akawa yule ameniambia mambo mazuri na nilipo ya pride nikafanikiwa. Mwambie ubelisho tendela macho. Wakati Ibrahim Melkizedeki kinatokea hakuwa anajua ni Yesu, na hata walioandika hizo rekodi hawajui ni Yesu, lakini tunaona kwenye Agano Jipya anafunuliwa. Kuna sifa zinatamkwa ambazo hazikutamkwa kwenye Agano la Kale. Angalia sifa hizi ambazo zinatajwa hapa. Anasema hivi, ambaye Abrahamu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Na tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Hebu sema mfalme wa haki. Hakuna duniani mtu mwanadamu mwenye mwanadamu, yani mwanadamu hakuna mwenye haki. Haipo. Yaani hizo sifa hamna. Hakuna mfalme duniani ambaye anaweza kuongoza kwa haki. Lazima ataegama upande fulani. Hata kama atawatendea mazuri, lakini kuna mahala ataegama tu. Kuna mahala ataonea tu. Kuna mahala atajipendelea tu. Kuna mahala atajimbikizia mali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Maana ni sifa hizi za mtu wa tofauti. Biblia inasema alikuwa mfalme wa nani? Wa haki. Na utaona Isaya ile sura ya 11 ukisoma mstari wa 4 ni sifa za Yesu. Hata hukumu kwa yale ayaonayo kwa macho wala ayasikie kwa masikio yake, bali atahukumu kwa haki yake. Maana yake nini? Huyo alikuwa ni Yesu. Melkizedeki amemtokea. Maana yake Yesu amemtokea Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Maana yake akifika amani inatokea.
Amen.
Hizi ni sifa ambazo ni za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mfalme wa amani, hana baba, hana mama. Yesu hana baba wala hana mama.
Amen.
Tuko sawa sawa? Wafalme wengine wote wana baba zao, mama zao wanao.
Mashangazi wao.
Na mashangazi ukiwatafuta wanawapata. Ila huwezi kumpata shangazi wa Yesu. Wale walikuwepo walikuwa walezi tu. Hata Mariamu hakuwa mama kwake. Unaelewa eh?
Amen.
Hakuwa mama kwake. Kwa sababu mwanamke ili azae lazima akutane na mbegu ya kiume. Sasa una uhakika Mungu atunza tu kiumbe ndani ya tumbo lake. Yaani tumbo tu lilitumika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanasema Yesu, Mariamu mama wa Yesu. Hamna kitu kama hicho. Eti mama wa Mungu. Mungu hana mama. Hicho kitu hakipo. Kwanza ni kufuru kumwambia Mungu ana mama, kwa sababu hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Maana yake yeye yupo milele yote.
Amen.
Tulimkuta tutamwacha.
Amen.
Maana yake yeye ana umilele ndani yake.
Amen.
Hana mwanzo wala hana mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujua huyu alikuwa ni Yesu Kristo. Pointi yangu nadhani Luka, niende ule mstari wa 7. Okay, ule mstari nianze ule mstari wa 5. Na katika wana wa Lawi hao wapatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 ya watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria iliyokuwa wametoka, ijapokuwa wametoka katika uzao. Hilo neno uzao maana yake viuno vya Abraham. Viuno vya Abraham.
Amen.
Bali yeye ambaye uzao wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Abraham, akambariki yeye aliye na ile ahadi, wala haikanushiki ya kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu Apatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiaye kwamba yuko hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Abraham hata Lawi alipokea sehemu ya kumi aliyotoa, alipokea sehemu ya kumi aliyotoa sehemu ya kumi, alipokea sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki walipokutana naye. Tunaona anatajwa Lawi. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Tunaona Lawi sasa, manake ni uzao wa ngapi? Ukitoa Isaka, Yakobo, Lawi, manake ni uzao wa tatu. Huu ni uzao wa tatu, anapatikana hapo Lawi. Na kila uzao, kizazi cha kwanza ni miaka 100, kizazi cha pili ni miaka 100. Kwa hiyo huwa na uhakika hapo kumepita miaka 300, kwa sababu kila kizazi kikipita maanake imepita miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona miaka mingi iliyopita Ibrahim babu wa Lawi alishawahi kukutana na Melkizedeki, amekutana Yesu na akampa sehemu ya kumi. Alafu Biblia inasema hata Lawi ambaye alitoa kwenye viuno vya Ibrahim naye alitoa. Yaani wakati Ibrahim anatoa sadaka na Lawi alikuwa kwenye kiuno, naye alitoa. Maana yake ni nini? Wakati babu zetu wanafanya vitu fulani fulani, na sisi tulikuwa kwenye viuno vyao. Kwa hiyo hakuna namna ukasema hivi, mimi nashangaa sana, naomba sana, lakini napitia mambo ya ovyo ovyo. Usishangae. Sio hayatokei tu kwa bahati mbaya. Ulikuwepo kwenye tumbo la bibi. Wakati anayafanya yale uko kwenye tumbo. Ila ulikuwa bado hujatokeza, lakini uko kwenye tumbo la bibi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima sasa ujitoe pale. Na hii ndio inatufanya tuwepo hapa. Kwa sababu hapa tunatafuta njia ya kutoka. Tulishaingia Misri tayari. Hapa usiulize tuliingia kwa namna gani. Unajua kama Yusufu asingekuwa kimbelembele akaenda kule, unajua walienda kujilaumu, walienda kujaribu wakina Yuda. Wakasema tungejua tusingemuuza. Tungejua tusingemuuza Yusufu. Ona sasa tumeliingiza taifa mahala ambapo sipo. Ona sasa tumeingia mahala ambapo tunateseka. Huo sio wakati wa kwanza kumlaumu mtu. Ni wakati wa kujua natokaje Misri. Nawezaje kutoka kwenye miungu ya Farao? Lazima nitoke, na uwezekano upo kwa sababu yako maisha ambayo tumeandikiwa na Bwana. Kwa lazima ujue unatokaje hapo. Kwa tunaitafuta njia ya kutoka pale. Kwa ni siku 21 za kutoka kwenye kila baya. Hatuwezi kuwalaumu waliotuingiza, lakini tumejua ufunguo wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema leo natoka kwenye kila madhabahu, kwenye kila maagano, kwenye kila mpango. Ninaamuru leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo natoka kwa damu ya Yesu, ninaingia kwenye ufalme wa mwana wa Adamu. Natoka kwenye ufalme wa giza, kwenye himaya ya giza, kwa damu ya Yesu. Kule nilikouzwa kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu. Hivi unajua kuna watu wameuzwa tangu mimbani, tangu wakiwa mimba waliuzwa. Unazaliwa, umekuwa, ila ulishauzwa. Uliuzwa chini ya utawala wa dhambi. Uliuzwa chini ya maagano, mtu afanikiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaishi, kuna vitu vinakuvuta kwa sababu wanajua wewe ni wao. Hata kama ungewaambia sio wa kwenu, mimi nimeokoka, wanasema hata kama umeokoka wewe ni wa kwetu.
Na ndiyo maana Yesu sasa anapotupenda anaruhusu jambo litokee. Unajua, sikia nikwambie, Mungu anapofungua mlango labda wa maombi, labda kufunga na kuomba, maana yake Mungu anakuletea opportunity, maana yake anakuletea nafasi, anakutengenezea nafasi ya wewe kutoka hapo.
Amen.
Kwa sababu hakuna namna utatoka unless Mungu ametengeneza kitu. Kuna jambo lazima atengeneze. Mungu huwa hawatoagi watu hivi hivi, anasababisha issue itokee. Anasababisha jambo litokee kwanza. Hili jambo linapotokea wengine wanalibeza, wengine wanasema hamna kitu, lakini kumbe ndio watu wanatoka hivyo. Wengine wanaodharau wanabaki pale pale. Wale ambao wanasema hii ndio saa yangu ya kutoka, natoka hapa. Huu ndio mlango wangu wa kutokea. Unatoka wewe na ukoo wako na familia yako na mali zako, hautaacha hata ukwate kwa jina la Yesu. Ndivyo Mungu anafanyaga hivyo. Eti mpaka nimsikie Mungu. Sikiliza, kuna waliomsikia Mungu tayari, wafate.
Amen.
Eti mpaka na mimi nimsikie Mungu kabisa hivi kweli kabisa, mchungaji kusema siku 21 eti kwa eti mpaka na mimi nimsikie, na mimi ni nabii. Sikiliza, kama kuna waliomsikia Mungu na unawaamini, ambatana nao, kwa sababu huenda Mungu asiseme na wewe leo.
Amen.
Unajuaje akisema leo mwakani juu ya jambo hilo?
Amen.
Utakuwa umejichelewesha, au anaweza asiseme kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuondoa ule ujuaji. Wale wanaokuwa na ujuaji wanabaki hapo hapo. Hebu turudi kwenye kitabu kile cha, tunaangalia madhabahu. Tunaangalia madhabahu kwamba mambo wewe naanza na madhabahu. Kwa nini madhabahu? Tumemwona Nuhu amejenga madhabahu, anaanza maisha, ndio nchi inaanza, ndio taifa linaanza, anajenga madhabahu. Ina maana kila kinachokuja kitakachozaliwa kinaendeshwa na mfumo ulioko kwenye hiyo madhabahu. Tunamwona Ibrahim anatoka kwenye Uru wa Kaldayo, anatoka nchi ya kwao. Mungu anamwambia nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Na anapoenda tunaona Mungu anamtokea kwenye ile nchi. Anasema nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Anamjengea Bwana madhabahu. Tumeona sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 tunamwona Yakobo akasafiri na akalala kwenye nchi fulani, ilikuwa usiku, akaota ndoto. Nikasema kuna wakati mwingine maisha yako na mazingira ya maisha yako yanaweza kufunuliwa kupitia ndoto. Kwa hiyo akaota ndoto pale alipolala. Kwingine hajawahi kuota ndoto, lakini pale alipolala akaota ndoto. Kwa hiyo unaweza kujua eneo lako la kiagano liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana Ibrahim Mungu anamtokea kwenye ile nchi. Tunamwona Yakobo naye anatokewa na Mungu kwenye ile nchi. Alafu Biblia inasema, anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Huyu ni Mungu anayemtokea sasa. Ule mstari wa 12. Na tazama Bwana akasimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abraham baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unaoilala nitakupa wewe na uzao wako. Neno lile lile. Biblia inasema na uzao wako utakuwa kama mchanga wa nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Na katika wewe na uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nikulinde kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha wala sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Huyu ni Mungu wa baba yake,
Amen.
babu yake. Tunamwona Mungu anatokeza, anamwambia nchi nakupa wewe, alafu nitakulinda kila utakapokwenda, nitakulinda. Uwe na uhakika Mungu wa babu yako anaweza kukulinda.
Amen.
Kwa nini haufanikiwi? Unalindwa. Kila mafanikio yakija, walinzi wanaona, wanatoa taarifa. Wao hawapigani, ila wanatoa taarifa kwenye utawala husika wa eneo hilo. Hakikisheni huyu mtu njia zake zote zinafungwa. Ulikuwa umeseti mipango yako vizuri kabisa, unashangaa inasizi yote. Na unajiuliza, nimekosea wapi? Mbona kama ni sadaka nimetoa kanisani? Mbona kama ni kumwombea mchungaji ameniombea? Mbona yale yote niliyofundishwa? Ni vizuri unapoanza, anza na Mungu. Mbona nimeanza na Mungu, lakini mbona sifanikiwi? Walinzi wametoa ripoti, wakasema kuna bwana fulani huyu hatakiwi afanikiwe mpaka aende kwa wazee. Na tumeona ameanza kukiuka, amejifanya mlokole siku hizi, amejifanya anafunga funga siku hizi, anaombaomba siku hizi, anaenda kanisani siku hizi. Hakikisheni kwamba hapati. Hivi unajua kwa nini huwa inatokeaga kwa watu walio wengi? Unapomtafuta Mungu sana ndivyo mambo yanaharibika. Unajua kwa nini? Wakati Israeli wako utumwani, Biblia inasema Mungu akamtokea Musa akamwambia Farao awaachilie watu waende mwendo wa siku 3 jangwani wakaniabudu, wakamtolea dhabihu. Musa akaondoka na Haruni akaenda mpaka Farao, akamwambia Farao, wape, tunakuomba. Tena wanasema watumia neno tunakuomba, tunakuomba uwape watu hawa ruhusa waende mwendo wa siku 3 jangwani tukamtolee Mungu dhabihu, asije akatupiga kwa tauni. Farao akasema, Mungu ni nani hata nimsikilize? Alafu Farao akasema, mnataka muachishe watu kazi. Biblia inasema hivi, ukumbuke sasa hawa Israeli kuna mtu anaomba kwa ajili yao. Reka hatarabayandurubo. Leo hii hatuwezi kumfuata Farao, ila tunaweza kwenye maombi reka mandoro mushende ya baba raka payanda raba yendurubo, let my people go, reka hanaraba, achia uchumi wangu uende. Lakini kumbe wakati unaomba hivyo sasa, maana umemfikia Farao. Farao anauliza, nani wanaomba? Ametokea wapi? Ana sura ya nani? Ni mjukuu wa nani? Wanasema ni mjukuu wa mzee Shekiga. Ni mjukuu wake, ndio. Mwambieni aache utani. Huu sio wakati wa kufanikiwa. Tuna agano na babu yake la kutokufanikiwa, na tunamdai vitu vingi sana kwa sababu tuna rehani na yeye. Wewe unashangaa sasa, Farao walipotoka Musa, Farao akawaita manyapara wa wasimamizi wa wana wa Israeli, wakaambia sikilizeni. Hao manyapara wakaambiwa na Farao, wakaambia sikiliza, nimeanza kuona kuna jamaa wamekuja kuja hapa, wameanza kuleta maneno fulani fulani, mimi sijaelewa sana, eti wanataka waende eti wakamwabudu Mungu wao, waache kazi hao na watumikishe eti na wafanyisha kazi eti nimewekea mizigo yangu eti watue kiroba cha ugonjwa. Haiwezekani. Wanatakiwa wabaki na ugonjwa wake, ugonjwa wa ini abaki nao, ugonjwa wa figo abaki nao. Maanake kuna watu wameshaanza eti apone, hicho kitu hakiwezekani. Eti awe tajiri, hakiwezekani. Lazima aendelee kuwa ombaomba. Tunafurahi tukimwona na henya. Unajua kusimu wanaangalia kwenye siti mila lazima jamaa wana anavyohenya ise, anaomba lakini hamna kitu, matokeo hakuna, maisha magumu, fedha hana, utajiri hakuna. Acha asimangwe mpaka aache wokovu. Sema aachi mtu wokovu. Fanyeni mwezavyo, inajua saa yangu ipo, nitatoka kwa jina la Yesu. Na ndio maana usimwache Yesu kwa sababu ya maisha magumu. Usiache wokovu kwa sababu umeombewa hujapona. Hata kama hujapona leo, hata kama hujapona kesho kutwa, Yesu simwachi ng'oo, kwa sababu najua kwenye ulimwengu wa roho kuna Farao anasema endeleeni kuwapa mizigo mizito, waendelee kubeba matofali na wakatafyatue mawe wenyewe. Inawezekana kabisa. Alafu unakuwa hujui wakati huo, unasema mimi sitaki, msiniombee tena. Wanakwambia njoo kanisani. Anakwambia hata sitaki kwanza, siwatupendi wachungaji. Wachungaji waombea wabea tu. Mimi sitaki hata kuomba. Mimi yaani wachungaji hata si ni bora niwe na mganga wa kienyeji, sio wachungaji. Sasa siuelewi, yaani amekuwa na michanganyo mingi tu yani. Kumbe tayari kuna maombi yameshaanza kupelekwa na mizigo imeongezeka, shida imeongezeka.
Kwamba tabu alizozipata ni kwa sababu ile kanisa, ni kwa sababu yule mchungaji anayemwombea, ni kwa sababu anafunga, ni kwa sababu anaenda kanisani. Kumbe shetani anampiga changa la macho ili aendelee kubaki pale pale. Sema nakataa. Biblia inasema ndipo wale manyampala wakaenda kuwaita manyampala wa Israeli, wa wana wa Israeli, wakawaambia, sikiliza tuwaambie, tumesikia maneno yenu, mnajifahamu mnataka kuondoka. Sasa kwa taarifa yenu hamtapewa majani. Mwanzoni walikuwa wanatafutiwa majani, kazi yao ni kufyatua tofali. Wakaambiwa safari mnatafuta majani wenyewe, mnafyatua tofali idadi ile ile, haipungui. Biblia inasema siku ile ikachanganyikiwa, Israeli wakafyatua tofali chache sana, kwa sababu walienda kutafuta Biblia inasema matakataka ya nchi ili waje watengeneze tofali, alafu wakufyatua tofali iwezekanao. Biblia inasema wale wa wenyeji, wale wasimamizi wa Farao wakaitwa, wakasema mbona kazi haifanyiki? Wakagombezwa. Walipogombezwa wale jamaa wakawafuata manyampala wale wa Israeli, wakawakamata. Biblia inasema wakawachapa bakora. Walipochapa bakora wakawageukia Musa na Haruni. Walipoenda kawaambia Haruni na Musa, Mungu aangalie sana njia zenu, angalie sana njia zenu, ona jinsi jambo hili mmelifanya kuwa kongwa shingoni mwetu. Tumeteswa sana kwa sababu mmeanza safari zenu, eti twende kwenye nchi ya ahadi, twende sisi tukamwabudu Bwana, tuacheni tuendelee na mila zetu. Imetosha, kwa sababu wakati naabudu mila zangu nakula, naishi. Mwambie kuna kwenda mbinguni, mila haipeleke mtu mbinguni. Ndio maana kuna watu kabisa alipookoka tu mambo yakaanza kuharibika, akasema kabla sijaokoka sikuwa hivi, na achana wokovu, akaacha wokovu. Sio yeye. Kuna nguvu wakati wanatafuta njia wanaongeza mizigo. Biblia inasema kitu ambacho nakishangaa nimekiona hapo, Musa alipoambiwa yale maneno, Musa akaumia sana. Alafu Musa akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, kwa nini umewatenda watu hivi? Na wakati baada ya kuokoa, baada ya kuwapigania, alafu Mungu anavyomjibu Musa ni tofauti kabisa. Maanake Musa naye akasheki. Musa naye akaanza kuingiwa na kutokuamini, akaanza kuweka question mark kwa Mungu aliyemfuata. Sikiliza nikwambie, wewe kama ni Musa na umekufuata washirika wako wakwambia mbona mambo hayaendi sawa sawa, usijaribu kufuatana wao, muamini Bwana alichosema juu yako. Musa akaingia na tatizo. Na ndio maana nikwambie, wakati mwingine viongozi huo wanapotea njia kwa sababu ya washirika wao, ila sitakuwa mimi.
Amen.
Haleluya.
Kabisa.
Mimi nipoteze kwa sababu yako, nitakuchana katikati, alafu nakubakiza vipande viwili, alafu nasonga mbele.
Amen. Amen. Amen.
Sibadilishi eti kwa sababu nimpendeze mtu, nimfurahishe mtu.
Amen.
Hiyo kazi mimi sina. Mwendako nimeaga, nilikotoka na kujua, najua nikipachungulia nasema sirudi huko tena.
Amen. Amen.
Unajua kama hujui ulikotoka, umesahau ulikotoka, ni rahisi kurudi nyuma.
Kabisa.
Mtu anayechungulia, anayejua alikotoka, yaani wazo likija la kurudi nyuma, ukipachungulia tu unasema huko siji, au nipati, acha nikae hapa hapa,
Kabisa. Amen.
na baki huko huko. Lakini kama hujui ulikotoka,
Eh. Unamezwa.
mbona ni asubuhi tu narudi, ni asubuhi tu unaungana na jamaa, anasema welcome, kiti chako kilikuwa hapa, kiti hiki hapa, karibu kwenye kiti chako, na kupandisha na cheo, akasema kaa hapa.
Unamezwa.
Sema sirudi huko, sema siji huko.
Sirudi huko. Siji huko.
Ndio maana Mtume Paulo nampenda, anasema hivi, hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu. Anasema je, ni njaa? Sioni. Je, ni uchi? Yaani hata kama sina mavazi, maana yake aliposema uchi, maana yake hata kama nikifika nahubiri injili. Unajua injili kuihubiri ni ngumu jamani.
Kabisa.
Asidanganye mtu. Ukiamua kujitoa ili uhubiri injili ya kweli, injili ya kweli, kuna vitu vya dunia hii utavipata.
Eh. Kabisa.
Kwa sababu kuna watu huwa wanatoa kwa mtu kwa sababu anampamba pamba, anamsemea vizuri, anamuongelea vizuri. Kwa hiyo anasema, kwa sababu jamaa anaongea vizuri acha nimpe tena. Na akikupa ndio unamuongelea vizuri zaidi. Alikuwa anakaa kiti cha nyuma, unamsogeza mbele. Alikuwa ni mtu wa kawaida, unampa na ushemasi. Anakaa. Ila kaa nyoosha, wanahama, wanasema hapa hatuwezi kwenda, anatusema. Nendeni huko ambako hamsemwi.
Chapa.
Hapo unachapa bakola mpaka ukae sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima tutengeneze kanisa lisilo na kunyanzi wala waa wala zao lote, alafu mbinguni hakiingii kinyonge kwa taarifa yako, wala chenye waa.
Amen.
Tunakupeleka wapi wewe? Wafikiri na mbingu ya kwangu ya kwenye Safret? Eti kwamba kuna kambingu ameniweka kwenye Safret nitaweka hapa. Sina hata ya Safret yenyewe sina. Tunayo mbingu moja tu ya kuwapeleka watu, mbingu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu. Na hakiingii kinyonge wala chenye waa wala chenye doa kwa jina la Yesu. Sema baki huko huko kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa Musa alipoingiwa na huo wasiwasi akaenda kumuuliza Mungu. Alafu ukiangalia kwenye definition nyingine, Mungu anamwambia hivi, kwa nini hukuamini? Alafu sura inayofuata Mungu anamwambia leo nitakuonyesha tendo nitakalomfanya huyu jamaa. Si amewatendea hivi? Manake nini? Mambo yakiharibika Mungu ana extra. Manake adui anayekuletea vitu hivyo adhabu yake inaongezeka. Ilikuwa ni 1% inakuwa 2%. Ilikuwa ni 2% inakuwa 3%. Acha ongeze mabaya juu yako, ndivyo Mungu anaongeza hasira yake juu yako kwa jina la Yesu. Usiogope, usirudi nyuma, maana muamini Bwana. Ukimwamini Bwana unathibitika. Waamini watumishi wake ufanikiwe, maana Bwana amekuja kusaidia kwa jina la Yesu. Wale wazee waliokuwa wasimamizi wa wana wa Israeli walitakiwa muamini Musa. Waseme Musa, tuko tayari, ingawa umeleta mizigo migumu, lakini tuko tayari. Nenda tena mwambie tunakuombeeni ili kwamba atupe ruhusa. Lazima tutoke hapa, haturudi hapa. Sema leo nipe ruhusa, niachie niende kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hayo sasa, kwa sababu wanakuchungulia, wanasema yule, wanasema yule, hakikisheni hatoki, mwekeni vitu vigumu zaidi. Unashangaa unakutana na watu ajabu ajabu, wanakuvunja moyo, kukatia tamaa ili uvunjike moyo. Waambie moyo wangu nimejipanga. Sema moyo wangu nimejipanga. Haufrizi wala haugandi. Bwana Yesu asifiwe. Haufrizi moyo. Sema maneno kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nanena kwa lugha tu. Alafu Biblia inasema hivi, kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka nguvu sana. Kwa kadri wanavyokusema, kwa kadri wanavyokusema, acha wakuseme. Kuna nguvu inaongezeka, kuna hasira inapanda ndani yako kumtafuta Bwana. Wakati mwingine wanaokusema ni wazuri, wanakufanya usijisahau. Haleluya. Wanakufanya usijisahau. Oh, mimi nasema sana. Sikiliza, ni vizuri upate wewe, mshukuru Mungu na wewe kusema.
Amen.
Shukuru Mungu. Kwa sababu kwa kadri wanavyokutesa ndivyo unaongezeka nguvu. Ndivyo unazidi kuwa mwingi kuliko wao. Haleluya. Unazidi kuongezeka kuliko wao. Wao watafifia, watazima kama utambi, ila wewe utawaka. Nasema utawaka. Hautazimika kwa jina la Yesu. Utawaka Januari, utawaka Februari, utawaka Machi, utawaka Aprili, utawaka Mei, utawaka Julai, utawaka Desemba. Sema nawaka. Sema nawaka. Haleluya. Haleluya. Ninatabiri uendelee kuwaka kwa jina la Yesu. Nasema endelea kuwaka kwa jina la Yesu. Biashara yako iwake kwa jina la Yesu. Ndoa yako ing'ae kwa jina la Yesu. Kazini ung'ae kwa jina la Yesu. Ufanisi wa kazi yako uonekane kwa jina la Yesu. Uwe bora mara 10 zaidi ya wale vijana wale wengine. Uwe bora kwa hekima, uwe bora kwa amini. Kila swali utakaloulizwa ukajibu zaidi ya wao kwa jina la Yesu. Ukajibu zaidi ya wao, ukaabudu zaidi ya wao, ukatoe zaidi ya wao, ukasifu zaidi ya wao, uende kanisani zaidi ya wao, uhudhurie ibada zaidi ya wao. Sema amen. Pigia Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Sasa.
Naomba nifupishe, alafu tutaendelea.
Amen.
Nikupe mambo ya kuweza kuombea. Kwa nini tushughulike na madhabahu? Namba moja, kwa nini tushughulike na madhabahu? Mimi hata sijui mchungaji, madhabahu sasa maana yake nini? Kwa nini tushughulike na madhabahu? Namba moja, haya ni muhimu kuandika. Mfumo wako wa kimaisha umefungiwa kwenye madhabahu. Mfumo wako wa kimaisha umefungiwa kwenye madhabahu. Hii ndiyo sababu kwa nini tunashughulika na madhabahu ya taifa au madhabahu ya familia. Ninapozungumza madhabahu ya taifa, maana yake nazungumza na madhabahu ya ukoo wenu, nazungumza na madhabahu ya familia yenu. Inawezekana hauendi, haupigi hatua kwa sababu kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, kwenye kabila lenu, kwenye taifa lenu iko madhabahu, na hii madhabahu ime draw attention. Mfumo wa maisha yako uko kwenye madhabahu. Mtu akitaka kuchafua maisha yako, hali ya hewa, anaenda kwenye madhabahu alipokuweka, akizungumza kila kitu kinaharibika huko, kwa sababu mfumo wa maisha yako umefungwa au umewekwa kwenye madhabahu. Namba mbili, maono ulionayo au maono uliobeba juu ya maisha yako ya baadaye, maono uliyoyabeba juu ya maisha yako ya baadaye yamefungwa kwenye madhabahu. Kwa kufupisha, maisha yako yameshikiliwa na madhabahu. Maono yako yameshikiliwa kwenye madhabahu. Kwa nini kuishi kwako imekuwa kwa shida? Ni mateso, ni masumbufu, huna raha na maisha. Ni kwa sababu maisha yako yamefungwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo lolote wanaolitaka litokee kwenye maisha yako, wanacheza na madhabahu. Anapoona wewe unashinda kwenye maisha, unajua, sikiza nikwambie mmoja, unapoanza kuomba reka mandoro mushindi, unamtafuta Mungu, kuna vitu ingawa hutoki hujatoka kwenye madhabahu, kwa sababu unajua kutoka kwenye madhabahu kuna jambo la kufanya ili utoke kwenye hiyo madhabahu. Lakini kule kuomba tu, unampenda Mungu, unamcha Mungu, unapoomba maana yake unadhoofisha nguvu ya ile madhabahu. Kwa hiyo kuna vitu unavipata, kuna maisha yanaanza kwenda na nini na nini, kwa hiyo una enjoy na unafurahi. Ndio maana unashangaa ghafla jambo linatokea, unaporomoka vipi? Nini imekuwaje? Watu nimekosea, hujakosea. Na hata kuna watu walikuwa wanasema umetenda dhambi, hujatenda dhambi. Kuna namna wamekuswitch off, kwa sababu maisha yako yapo kwenye hiyo madhabahu. Kwa wanaweza kutempa na situation ya maisha yako. Leo una furaha, kesho una furaha. Leo unaamka uko vizuri, kesho unaamka mgonjwa. Wanakuset, kuna mahala wana switch off au wana switch on. Wanaachilia vitu vinatokea kwenye maisha yako. Huyu anainuka, huyu anainuka, huyu anatokeza, huyu anatokeza, unabaki unawekwa mtukati. Unajua nimekosea nini? Nimekosea nini hawa watu? Sili kwa mtu, siombi maji ya mtu. Maisha yangu mimi mwenyewe nayajua, yenyewe yananisumbua, lakini bado kuna watu wanakuloga, kuna watu hawakupendi, hawakufurahii. Unajua nimekosea nini? Maana kuna mahala wameweza wame switch on au wame switch off kwenye eneo fulani ambalo wanainuka, vitu vinainuka kwenye maisha yako visivyo vya kawaida, ili wakutoe nje ya wingo, wakusukumie pembeni.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake maisha yako yamewekwa chini, yamewekwa mahala fulani. Lakini kingine, maono. Ninapoongelea maono, naongelea kwa habari ya hatima ya mtu, destiny yako. Yaani ile destiny yako. Maana yake unajua hatuishi duniani kwa bahati mbaya. Kila unayemuona duniani ana ndoto, ana vision, ana kitu cha kufanya duniani. Hakiwezi kutokeza kama kimeshikiliwa kwenye madhabahu. Nakuonyesha. Gideoni saa yake ya kuinuka imefika. Kwa sababu wakati malaika anamtokea Gideoni, mbinguni hawana taarifa. Hawana taarifa na pepeta ngano. Hawana taarifa ni mtumwa. Hawana hiyo taarifa. Na ndio maana ripoti inayokuja mpaka anashangaa. Unajua ni kitu kinachoshangaza, yani ni mtu mmeachana miaka 10 iliyopita, alafu anakuja akiwa na ile image ya miaka 10. Kwa hiyo anapokuja akakuelezea yale, unaendeleaje, habari za uzima, oh familia yako inaendeleaje, mmeo hajambo, unasema mume ni miaka 10 sasa sina mume. Oh jamani, usiwe na mume, pole. Wanadamu watasema hivyo. Lakini malaika akamwambia, sikiliza, ingawa ile ndoto yako iko kwenye madhabahu, ila wamekusazia uweza. Kuna uwezo uko ndani yako, nimeuficha, wao hawajauona. Walichochukua ni ndoto yako, walichochukua ni destiny yako, ni maisha yako, wameiweka ndani ya madhabahu. Kwa hiyo wana twist. Leo ukimbie ulale chini, ulala chini. Leo uamke unaamka. Leo unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu hivyo. Leo unaamka umenuna, unakasirikia familia nzima. Uongee na mtu, hata kanisani umezila, siendi kanisani kwao.
Bwana sema sema.
Maana anasema sema sana, kanisani kwao siendi tena. Kumbe wanakuseti. Madhabahu imekamata mahala, huko kwenye engo fulani umeshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia inasema yule malaika wa Bwana anamwambia shujaa. Haleluya. Maana yake mbinguni alipona shujaa, ametumwa kwa shujaa. Huna watoto ya hajui huna watoto, anajua ni baba wa watoto wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomwona Ibrahim, anamwona ni baba wa mataifa. Ila Ibrahim mkewe hazai. Ila Mungu haoni kwamba hazai. Anaona ni baba wa mataifa. Huyo ndio Mungu ana image ya namna hiyo. Hiyo ni ndoto, hiyo ndoto kwako wewe, sio kwa Mungu, kwa sababu shetani hawezi kuiba ndoto ya Mungu. Ila kwako wewe hiyo ndoto wameichomoa. Maana ule uwezo wa kujiamini, ule uwezo wa kufikiri, ule uwezo wa kuona utaweza, utatoboa, maana wamekuwekea ndani yako. Wanakuambia hujasoma wewe, angalia familia yako wewe, angalia ukoo wako wewe, wanakusoma kwenye ukoo wewe, hawakupendi kwenye ukoo wewe, wanakula kwenye ukoo wewe. Wewe utakuwa na nguvu wewe kweli, utaokoa kweli wewe, watakusikia wewe kweli, utaongea vipi wewe, wanakujua ulipozaliwa, wanajua ulipoishi, wanajua hata jambo ulifanya jana. Mungu haangalii ulichofanya jana, hata kama umefanya jana, anapokuja anakuja kama ambavyo Mungu alivyo.
Amen. Amen.
Ila wewe unabaki na historia ya jana, ndio shetani akugandamizia hapo sasa. Sema jana yangu haina cha kufanya kwa ajili ya kesho yangu. Sema jana yangu haina cha kufanya, hata kama waje na document zote kabisa za kweli kabisa, wamekuja na picha kabisa, ili mradi wanaongelea jana, sio leo yangu, hata siwasikilizi.
Amen.
Na watakao wasikiliza ni wajinga wenzake, wale hawatasikiliza, kwa sababu adui anakushaki na cha jana, anakuja na weakness zako za jana. Oh, cha jana hakina cha kufanya kwenye leo yako na kesho yako. Oh, kesho yako iko mikononi mwa Bwana, na Mungu anakujua hata kabla hujazaliwa, amekuchagua kabla hajakuona, anakujua hata kabla hawakujui, kwa jina la Yesu. Mungu alikuwa anamjua Ibrahim
Amen.
kuliko ambavyo baba yake Ibrahim anamjua mzee Tera, kuliko hivyo Mungu anamjua Ibrahim. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu achia leo kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaona sasa, unamwona Gideoni sasa, ndoto yake, ule uwezo wake. Manake ndani ya Gideoni kulikuwa kuna kitu cha kuokoa ndugu zake, kiko ndani yake, kimefungwa kwenye madhabahu, kimeshikiliwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo nusu yuko kwenye madhabahu, nusu anaishi. Ndivyo watu wako hivyo. Yaani watu naona duniani nusu wako kwenye madhabahu, nusu ndio wanaishi. Wanaishi mara mbili. Sio tu upande wa giza, hata upande wa nuru. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, akatufufua pamoja na Kristo. Sawa? Alafu akatuketisha juu sana pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Maana yake Amosi, hapo ulipo sasa hivi tunakuona hapo, nusu uko hapa, lakini nusu uko katika ulimwengu wa roho. Umekaa na Yesu. Wachawi nao wanapotaka kumtesa mtu wanamweka kwenye madhabahu. Kwa hiyo nusu wanakuacha, nusu wako na wewe kwenye madhabahu. Hebu sema kwa jina la Yesu, nahama kwenye ile madhabahu ya ukoo, kwenye ile madhabahu ya familia, kwenye ile madhabahu ya taifa. Ninahama kwenye ile madhabahu ya nchi, kwenye ile madhabahu ya ukoo, kwenye ile madhabahu ya kabila langu. Sema nahama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nahama na mali zangu na watoto wangu na uhai wangu. Sema nahama kwa damu ya Yesu. Nimemwamini Yesu, amenihamisha kutoka kwenye madhabahu ya kitaifa, kwenye madhabahu ya ukoo, kwenye madhabahu ya familia. Sema leo nahama. Sema nahama. Naingia kwenye madhabahu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu. Maanake maisha yako leo lazima tuyahamishe. Haleluya. Ndoto yako lazima tuihamishe. Tunaitoa kwenye madhabahu ya kuzimu, tunaiweka kwenye madhabahu ya Jehova. Haleluya. Alafu utaanza kuona nuru yako itaanza kuangaza kwa jina la Yesu. Biashara yako itaanza kukua kwa jina la Yesu. Wasiokupenda watakupenda, wanakuchukia watakutafuta kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, damu ya mwanakondoo inipe uhuru leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema amen. Kitabu cha Ufunuo namalizia hapo tukaomba. Tutakuwa na dakika kadhaa kama 15 hivi za kuomba. Alafu nitakuruhusu uende nyumbani. Leo natengeza msingi. Ninakupa utangulizi ili kwamba upate picha. Nini kitatokea baada ya siku 21?
Amen.
Kitatokea tu.
Amen.
Nasema kitatokea tu. Kitatokea tu. Safari hii kitatokea.
Kitatokea.
Safari hii kitatokea. Safari hii sio moshi tu unafuka, ni moto utalipuka. Ni moto utalipuka. Ni moto kuwaka na utawaka kweli kweli na uzimi moto. Sema amen. Sema amen. Fungua kitabu cha Ufunuo. Namalizia hapo. Tukamwombe Bwana. Usisahau kwamba mfumo wa maisha yako umefungwa kwenye madhabahu. Maanake hata ndoto zako zimefungwa kwenye madhabahu, zimeshikiliwa kwenye madhabahu. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi: na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Hili andiko lina tafasiri nyingi sana ukilisoma kwa namna ya kutulia. Aliyefungua muhuri kwanza ni mwanakondoo aliyekuwa ameshinda ambaye Yohana alimuona ameshinda ili apate kuzivunja mihuri saba. Wakati ile mihuri saba kwenye kile kitabu tunaona muhuri huu unafunguliwa. Alafu ulipofunguliwa akaona chini ya madhabahu roho za watu. Ukisoma kwenye lugha ya asili hasemi roho. Unajua lugha ya Kiswahili roho na nafsi na moyo vinatofautiana. Yaani wanataja tu roho. Lakini kwenye lugha ya Kiingereza utaona kwenye nafsi itaandika nafsi, kwenye moyo itasema moyo, na kwenye roho itasema roho. Sasa neno ambalo limetumika hapo ni roho, yani kumaanisha kwamba ni roho, lakini sio roho, ni nafsi. Sasa nisikilize, kwa nini nafsi? Mawazo ya mtu, yani mfumo, okay, wiring system ya mwanadamu ni nafsi. Yaani mtu anapokuja kwenye nyumba yako anakuwekea wiring ya umeme ili kwamba uwe na balbu, ili kwamba kama unataka kupika upike, ili kama unataka matumizi yote ya umeme maana yake uweze kupata. Kwa hiyo kuna wiring inatengenezwa. Unaona hapa kumetengenezwa wiring ambayo sasa unapata taa inawaka, unaweza kuchaji simu, unaweza kutumia pale, unaweza kupika pale, unaweza kufanya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Maana yake hili mwili la nje, dongo hili la nje akalifanya. Alafu Mungu anayo roho tayari. Kwa sababu roho iko ndani ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaipumua roho, maana yake akaitoa roho ikaingia. Ila kabla hiyo roho haikuingia, lazima kuwe kuna wiring ili huyu mtu sasa roho yake na mwili wake vifunction. Kwa nini haufunction? Yaani kuna vitu vya kiroho huwezi kufunction. Ni kwa sababu hakuna uhusiano kati ya mwili wako na roho yako. Na kwa nini? Kwa sababu nafsi ni kiunganishi kati ya roho na mwili. Kwa hiyo nafsi inapoburuzwa ikawekwa chini ya madhabahu, no connectivity. Ndio pale unaomba, ndio maana kuna watu wanaomba hakuna matokeo, kwa sababu wiring imeharibiwa. Anasema nikaziona roho. Sasa Biblia inasema hawa ni watu ambao walikuwa na ushuhuda waliouawa, lakini ukisoma kwenye tafasiri zingine anasema ni watu waliojitoa sadaka kwa Mungu wao. Kwenye Biblia utaona kuna watu waliuza nafsi zao. Kuuza nafsi yako maana yake nini? Unapoamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, unaiuza nafsi yako na nafsi za watu wote, kwa sababu unapoenda wewe, maana yake na watoto kwenye viuno vyako nao wanakuwa rehani. Kwa hiyo hilo andiko ili lilete matokeo kwako unapotaka kulitumia, maana yake yawezekana nafsi yako imewekwa chini ya madhabahu. Kuna madhabahu fulani umewekwa chini, na ndio maana kuna vitu viko disorder, maana yake havishikamani. Havishikamani. Unajaribu kishikamani, hakishikamani. Unajitahidi kuomba vitu havikai, unaomba hiki vitu havikai, unatoa sadaka vitu havikai, lakini unajiuliza mbona nimeambiwa nifanye hivi na nimefanya, mbona havikai? Waongo wale, sio waongo. Nafsi yako iko chini ya madhabahu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ninatangaza kwa damu ya Yesu, yawezekana sio mimi niliyejiuza nafsi yangu, lakini babu au mtawala au kiongozi wa kidini ambaye nilikuwa chini yake, nilijithabiti chini yake, ameenda kwa waganga, kwa wachawi, kwa Lucifer, akajiuza nafsi yake, na mimi nikiwa ndani yake. Sema leo kwa damu ya Yesu, Mungu wewe ni wa haki, Mungu wewe ni wa rehema, Mungu wewe ni wa msamaha, ninaomba unisamehe. Naomba sasa kila mmoja simama kwa dakika kama 15 hivi, tutakwenda kuomba. Nataka tuombe juu ya jambo hili. Hatuwezi kupata maarifa tukalala hivi hivi, lazima tutie hasara. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe nafsi yako haijashikwa, lakini kuna watu ambao unategemea waje wakushike mkono, hawezi kuja kwa sababu nafsi zao zimeshikwa mahali. Ninapoongea haimaanishi kwamba kila mtu amefungwa, hapana, kuna wengine hawajafungwa kabisa. Lakini unapoomba, maana kuna mtu ambaye anakuhusu. Kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Anachelewa kuja kwako kwa sababu nafsi yake imeshikiliwa mahali.
Inawezekana kuna mwokozi ambaye Mungu anataka kumleta akusaidie kwenye maisha yako. Sasa hawezi kuja kwa sababu ameshikiliwa mahali. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa bidii. Vaa hicho kiatu, alafu ujione wewe, alafu uite damu ya Yesu itakusaidia. Sema damu ya Yesu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita iwe kwa ajili yangu. Damu hiyo inioshe, initakase kila mahali nilipotegwa, niliposhikiliwa kwa namna yoyote, iwe kwa kujua au bila kujua, iwe kwa kupenda au kushinikizwa, kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni watangulizi wangu wameyafanya haya na wakaniingiza nikiwa kwenye viuno vyao, kwenye matumbo yao, Baba wa mbinguni, umesema unawarehemu maelfu elfu wale wakupendao. Ninakuja kwako na kupenda Bwana, ndiyo maana niko hapa, maana umesema unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii watakuona. Nimekuja hapa maana imeandikwa, mtafuteni, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nimekuja hapa Bwana, nina agano na wewe siku 21 kukutafuta uso katika uwepo wako. Ninaomba kwa damu yako nisamehe, nitakase kila mahala, ndoto yangu, akili yangu, utashi wangu, ufahamu wangu uliolazwa chini ya madhabahu, ulioshikiliwa kwenye madhabahu, mfumo wa maisha yangu ukaachiliwe leo katika jina la Yesu. Madhabahu za nchi leo ziachie, madhabahu za mtaa leo ziachie, madhabahu zote zilizoshikilia afya yangu, maisha yangu ziachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ya kifamilia iliyokamata afya yangu, kama vile ambavyo Gideoni madhabahu ya baba yake ilikamata ndoto yake, uwezo wake, nafsi yake. Leo Bwana, na mimi huenda kuna madhabahu ya baba yangu, ya mjomba wangu, ya shangazi yangu, au ya mtu wa nyumbani kwangu, au wa taifa langu, au wa taifa langu, mahala popote, awe kiongozi wa kidini, katika jina la Yesu, aliyekengeuka akaenda kwenye madhabahu za kuzimu ili apate nguvu, apate umaarufu, apate cheo, apate upako, kwa damu ya Yesu. Leo ninaomba kwa damu ya Yesu, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie. Natangaza, natoa tangazo kwenye ulimwengu wa roho. Rekapayata, hebu nena sasa mbele za Bwana. Rekapayandaraba erokopoyataraba yandaraba ekapayandaraba yekarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rekahataraba yondorobo yakapa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mungu wa mbinguni, rekapayataraba, kama vile Gideoni rema shenderia makapa, ulipomtokea ukampa maelekezo, akamwambia aibomoe madhabahu ya Baali alionea baba yake, ili apate kuachiliwa, ili apate kufunguliwa, ili apate kuinuka, ili apate kukuzwa, ili apate kukua, ayafikie maono yake, afikie ndoto yake. Ndivyo nilivyo leo Bwana, nimetangaza leo ni siku ya kwanza, mimi na watu wa nyumba hii, katika jina la Yesu, pale tuliposhikiliwa, tulipofungwa, tulipokamatwa, kila madhabahu, mifumo ya maisha yetu iliyokamatwa kwenye madhabahu, ndoto zetu, irakapayatata eliamashondorobo, uchumi wetu, huduma zetu, afya zetu zilizokamatwa na kuwekwa chini ya madhabahu, kwa damu ya mwanakondoo, rekapayatata erakapayatata, katika jina la Yesu, tukatoke leo, tukaachiliwe leo, tukafunguliwe leo, tukaachiliwe leo, tuwekwe huru leo kwa jina la Yesu. Rekahata erahata rabayoto erakapayana ramashono, afya yangu iachiliwe leo katika jina la Yesu. Oh, rikapayana rabayoto, oh, mikono yangu iachiliwe leo katika jina la Yesu. Moyo wangu uachiliwe leo katika jina la Yesu. Uso wangu uachiliwe leo, nyota yangu iachiliwe leo. Irakapayataraba eramashenderia makapa eriamashakapa erakapayatatata irakapayanaraba erakapa eriamashondoroboyakapa eriamashenderiamakapa rekapayatata erakapayandoroboshakapa, nikaachiliwe leo katika jina la Yesu. Rekahataraba, Bwana achilia uwepo wako, Bwana achilia uwepo wako, waachilie uwepo wako Bwana watu wako katika jina la Yesu. Achia uwepo wako, achia nguvu zako, achia mamlaka yako, achia utukufu wako, achia Bwana watu wako wakatoke Katika jina la Yesu, kila mahala walipoingizwa kinyume cha sheria, walipoingizwa, umesema Bwana, msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi sivyo sawasawa. Ni nani asiyeamini? Ni aliyemwacha Bwana akaendea waganga wa kienyeji, ni aliyeacha kumwamini Mungu wake akaenda kwa wachawi rekapayatatata. Maana ukamwambia yule mfalme, je, hakuna Mungu katika Israeli hata mnamwendea Mungu wa Ekroni? Tazama Bwana, oh, rikapayata, yule mfalme akafa. Ukamwambia kwa kinywa cha nabii, kwa kinywa cha nabii, mwambieni ujumbe huu ya kwamba hatapona, hatashuka kwenye kile kitanda, atakufa na ugonjwa wake kwa sababu ameendea miungu ya baba zake. Leo ninaomba e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo nisaidie e Bwana, niwezeshe e Bwana, katika jina la Yesu. Rekapayatadaba, kila nira iliyofungiwa, yule haamini sahihi, haamini katika Mungu, haamini katika wewe, haamini katika Roho Mtakatifu, haamini katika nguvu za Mungu, haamini katika damu ya Yesu, haamini katika jina la Yesu. Ndiyo maana amewaendea wachawi, ameendea madhabahu za kuzimu, ameenda apate nguvu, ameenda apate kazi, apate cheo, apate umaarufu, apate mahali pa kukaa. Bwana, kwa jina la Yesu, umesema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Leo nakataa Bwana, kama neno lako lisemavyo, tusifungiwe nira na wasioamini. Hawajaamini wale wote Bwana, wazazi wetu, ndugu zetu, wenye ukoo za ukoo, wazee wa ukoo, wazee wa nchi, walioendea waganga ili wapate uhuru, ili wapate vitu fulani fulani katika taifa la Tanzania, ili wapate nafasi na vyeo katika nchi ya Tanzania. Wakaliuza taifa, wakaliuza taifa, wakamuuza Mtanzania na makabila yote karibia 120 katika jina la Yesu. Leo Bwana, leo Bwana, tusifungiwe nira na wasioamini, tufungiwe nira, tusifungiwe nira na wasioamini. Leo nira ikatike katika jina la Yesu. Leo Bwana, nisipokata nira kwa jina la Yesu. Rekapayata, erakapayata, erakapayatata, erokopoyakapa. Hebu jitenge kwenye hiyo nira katika jina la Yesu. Biblia imesema msifungiwe nira na wasioamini. Biblia haisemi uongo, ni kweli usifungiwe nira, kwa sababu mtu yeyote alienda kwa mganga wa kienyeji, alienda kwa mizimu, akatafuta nguvu kwa shetani, maana yake hajamwamini Mungu, hajamwamini Yesu, hajaamini Roho Mtakatifu, hajamwamini damu ya mwana-kondoo. Ndio maana ameenda. Huyo sio mwenzangu, huyo sio mwenzako. Kataa kufungiwa nira naye, kataa kwa jina la Yesu. Kile chakula chake haijakulisha leo, kataa kwa jina la Yesu. Yale mavazi yake aliyokuvika leo, kataa. Ule mkono wake aliyekuwekea leo, kataa. Sina ushirika na wewe, sina ushirika na wewe leo. Navunja ushirika, navunja ushirika, navunja udugu katika jina la Yesu. Navunja udugu na wewe kwa jina la Yesu. Navunja udugu na wewe katika jina la Yesu. Sikutambui, sikutambui, sikufahamu katika jina la Yesu. Wewe ni mgeni kwangu, wewe ni mgeni kwangu, wewe ni mgeni kwangu kwa habari ya mambo haya. Wewe ni mgeni kwangu kwa habari ya imani. Wewe ni mgeni kwangu kwa habari ya imani, kwa habari ya imani. Wewe ni mgeni kwangu kwa jina la Yesu. Sio mtu wa damu moja na mimi, nakataa kwa jina la Yesu. Oh, rikapayata erakapayatata erakapayandaraba. Imeandikwa msishirikiane na wazinzi wa dunia katika jina la Yesu. Walienda kwa miungu wageni wakazini nayo ili wale vyakula vyao. Erakapayatata. Imeandikwa Israeli wakaenda Shitimu, oh, wakafanya uzinzi na miungu erikapayata, wakalikwa suzini, wakala sherehe, wakala vyakula zao, wakafunga ndoa na Baali Peori katika jina la Yesu. Leo natoka kwa jina la Yesu. Imeandikwa msishirikiane na wazinzi wa dunia hii. Leo nakataa wazinzi waliomwacha Mungu wakaendea miungu mingine, wakazini nayo, wakaiamini, wakaifuata. Leo sifungiwi nira nawe, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa. Damu yangu ikukatae, akili yangu ikukatae, maisha yangu ikukatae kwa jina la Yesu. Nisifungiwe nira, nisifungiwe nira katika jina la Yesu. Rekapayando roboshata erakapayata eramashendelia Baba, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana siku ya leo umesema tufungie nira. Leo Bwana umetutenga, leo umetutoa katikati yao. Hatuna urafiki nao, hatuna udugu nao, hatuna sehemu nao, hatuna shirika nao kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Walioamini, wasioamini wakina nani? Ni wale wote walioacha kumtumaini Bwana, kumwamini Bwana, kumwamini Roho Mtakatifu, kuamini Utatu Mtakatifu, wakaamua kwenda kuifuata miungu ya baba zao, miungu ya kigeni, wakazini nayo, wakala nayo, wakakaa nayo. Na amuru leo ule undugu wangu kati yangu na yule mtu, au ule urafiki kati yangu na yule mtu, au ule ushirika kati yangu na yule mtu, leo nimetengwa naye kwa damu ya Yesu. Hiyo nira ivunjike leo, iharibike leo, sifungiwi nira tena, niko huru kabisa. Sitakula vyakula vyao, sitakunywa vinywaji vyao, sitatembea kwenye laana zao, sitatembea kwenye damage zao. Sema leo imevunjwa nira kwa sababu ya maarifa niliyoyapata. Sema nira imevunjika kwa sababu ya maarifa haya niliyoyapata kutoka Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Naomba andika andiko hili afu kalisome, afu ulisome ulirudie tena na tena. Hili andiko Roho Mtakatifu amelileta muda huu, sikuwa nimelipanga, lakini Roho Mtakatifu ameniambia kitu. Kwa kuwa tunafanya kazi njema, Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Sasa wasioamini ni wakina nani? Haimaanishi mtu ambaye hajaokoka. Asiyeamini, mtu yeyote aliamua kuacha kumwamini Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza, mfalme mmoja akaamka dirishani, akawa na kidonda, akakaa, na alikuwa ni mfalme wa Israeli. Unajua taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa na Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kiongozi wa sekta, alikuwa anafuata sheria za Mungu. Biblia inasema akatuma watu waende wakaulize kwa Mungu wa Ekroni, maana yake wakapiga bao, wakapiga ramli kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu hamwamini Mungu tena. Wakati wanaenda, Roho Mtakatifu akamwambia Elia, Tishbi mgeni wa Gileadi, shuka kutana na wale jamaa, kuna kundi la watu 50 wametumwa na mfalme waende kwa Mungu wa Ekroni wakaulize kwamba atapona ugonjwa au hatapona. Nenda kukutana nao. Biblia inasema akakutana nao, akapiga moto akateketea wote. Wakapigwa moto wengine wakaja wakateketea wote. Wale bachi ya tatu walipokuja wakapiga magoti wakawa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akafungua kinywa chake Elia akamwambia, sikiliza, ina maana hakuna Mungu katika Israeli? Hata mnakwenda kwa Mungu wa Ekroni mkaulize. Kamwambia aliyewatuma, hatapona atakufa, kwa sababu hajamwamini Bwana.
Amen. Amen.
Maanake mtu yote asiyemwamini Bwana haimaanishi mtu ambaye hajaokoka. Sasa Biblia haisemi tufungiwe nira na wasiookoka. Lile andiko tunalielewa tofauti. Unakuta mtu hawezi kushika, huyu hajaokoka, siwezi kukaa naye, siwezi kukaa naye, hajaokoka huyu, hajaokoka huyu. Sikiliza, hata aliyeokoka mwenzako kama hamwamini Mungu, usifunge neno naye. Yaani Mungu, mtu haamini kama damu ya Yesu ipo, ila ipo kanisani. Haamini kama Yesu anaweza kuokoa, yupo kanisani. Alafu anakuchumbia akuoe, mwambie hatuoani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu humwamini Mungu wangu. Humwamini Mungu. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andiko hilo ni Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Utaona anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Jambo la kwanza. Alafu pia hakuna ushirika kati ya anayeamini na asiyeamini. Hakuna ushirika. Hakuna ulinganifu kati ya anayeamini na asiyeamini. Hakuna ulinganifu. Hakuna ulinganifu.
Amen.
Sasa leo tumeanza kuvunja nira, kwa sababu nira maana yake anamkokota mtu. Unajua mtu ambaye haamini ukawa rafiki na yeye, na wewe hutaamini.
Kabisa.
Na ndio maana ukiandamana na kichaa, hata kama amevaa suti, ila kama hazimo humo kichwani, achana naye, kwa sababu nawe utakuwa kama yeye, utaongea kama yeye.
Eh. Eh.
Ukiambatana mtu ambaye anasema watumishi wa Mungu, maana yake umefungiwa nira na hiyo jamaa la kuzimu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nawe mwisho wa siku leo utaongea kama yeye. Biblia inasema msifungiwe nira na watu wa namna hiyo ambao hawaamini. Sasa Biblia inasema hawaamini nini? Hata asiyemwamini mchungaji wako usifungiwe nira na yeye. Eti mimi naenda hata Lakini simwamini. Alafu bado rafiki yako ninakununulia chipsi, ninakununulia mayai, eti unasema zile chips zake nazipenda sana, ila maana yake siyapende. Achana naye.
Amen.
Maana yake umefungiwa nini na hiyo jamaa? Mtaswako wote kuzimu.